Takriban asilimia 30 ya wanawake kutoka familia maskini nchini Kenya wanashiriki katika uuzaji wa pombe ili kujikimu. Wakizungumzia takwimu hizo, viongozi wa jamii ya Mlima Elgon sasa wanachukua hatua za kuhamasisha wajane kujiepusha na pombe kwa kuweka ama kwa kuwapa biashara zitakazowapatia kipato.
Katika eneo la Mlima Elgon, Kopsiro,
Shangwe vigelegele.
zaidi ya wajane 2000 wamekusanyika kupata mafunzo ya kisasa ya jinsi ya kuendelea na maisha baada ya kupoteza waume zao. Wengine hivi majuzi tu, lakini wote wanakumbwa na changamoto ya kulea familia zao na kuchukua nafasi ya waume zao waliofariki.
Kila mjane ako hapa apande nini? Panda kahawa, you will never go wrong. Na mimi na marafiki zangu ambao nitaenda kuwahimiza, nataka kupledge 500,000 seedlings.
Kulingana na shirika la kukabiliana na matumizi ya mihadarati na kada, hali ngumu za kiuchumi imewalazimu wajane na wanawake kutoka familia maskini kuuza pombe ili kujikimu.
Wamama wengi wamejikuta kwamba wanaenda kutengeneza pombe ili wasupport familia yao.
Wakati huo huo, shirika hilo lilianzisha operesheni kubwa ya kukabiliana na uuzaji wa pombe haramu katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi, na kufanikiwa kupata zaidi ya mapipa 200 ya aina mbalimbali za pombe haramu. Operesheni hiyo ilianza kufuatia ripoti za kijasusi zilizoashiria kuwa baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wakiuza pombe haramu inayoweza kuathiri afya ya watumiaji.
Tunaomba kwamba musiingie tena mambo ya pombe haramu. Pombe haramu ndio imepoteza watoto wetu. Ukichunga mtoto wako, chunga pia mtoto wa jirani.
Hii ni sehemu ya operesheni kubwa inayotekelezwa na shirika hilo katika sehemu mbalimbali za nchi, hususan katika eneo la Bonde la Ufa.